Tukiwa tunasubiri kuona kama mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja atajibu juu ya tuhuma ambazo alituhumiwa na mdogo wake Beatrice Mwaipaja, mwigizaji wa filamu za Bongo Movie Wolper ameamua kutoa ya moyoni juu ya kile ambacho alikiona yeye pia kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuitazama video ambayo ina trend sana sasa hivi, video ya mwanadada Beatrice Mwaipaja akizungumzia hali ya maisha ya dada yake Martha Mwaipaja na kudai kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na fedha nyingi, lakini cha ajabu hataki kumsaidia mama yake. Sasa baada ya video hiyo kutrend sana, nadhani page nyingi sana zimeposti video kwa kuwa imekuwa skendo mbaya sana kwa upande wa Martha Mwaipaja, na wengine wameshangazwa kuona mtumishi wa Mungu na mwimbaji mkubwa kama Martha Mwaipaja mwenye mafanikio ashindwa kumlea mama yake, hii ikoje? So walio wengi waliposti. Sasa mwigizaji wa filamu za Bongo Movie Wolper aliamua pia kutoa ya moyoni kupitia comment kwenye moja ya page ambayo ilishare hii video kupitia Instagram. Kupitia comment ambayo Wolper yeye alitoa, aliandika hivi: mbona kama kalia uongo? Nakataa, kipo kisichojulikana. Kuna baadhi ya ndugu wa mastaa wana roho mbaya sana, ndio maana wengi wanashindwa kuwatambulisha ndugu zao kwa jamii kwa mambo kama haya. Hata hiyo nyimbo yanifundishe kunyamaza mi inanihusu sana, msitufanye tuamini kila anailia ni mkweli. Tukipata muda wa kusikiliza upande wa pili tunaweza mpiga mawe huyo dada au huyo mama. Kwani ilikuwa na ulazima gani kuzungumza kama sio mpango wa shetani kumharibia mtumishi wa Mungu? Akasonya, sijapenda. Alafu akamalizia kwa kuandika, fanya kazi usitegemee cha ndugu, video yako imejaa chuki na Mungu kakunyima machozi ya kweli, shame on you. Hivyo ndivyo alimalizia mwigizaji Wolper akimchana huyu mwanadada Beatrice Mwaipaja kwa maneno yake mbele ya watu wengi, akimpaka tope mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja. So haya ndio yaliyojiri mitandaoni muda huu, na sisi tuko nawe bega kwa bega kuhakikisha tunaendelea kukuletea stories zote ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unachotakiwa kufanya wewe ni kutufollow kupitia Facebook na Instagram, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupokea update mbalimbali juu ya yote ambayo yanajiri kuhusu mastaa mbalimbali wa Tanzania na East Africa kwa ujumla.